Rahim. Watanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mungu na sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii ya leo kwenye matembezi haya ya amani mnayoyaona, weusi huu mnaouona, huzuni hii mnayoiona, ni kwa ajili ya kukumbuka kifo cha mtume wa mwisho, kifo cha mtume ambaye hakuna mtume mwingine baada yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambapo zaidi ya miaka 1400 iliyopita amefariki dunia.
Muhammad wa ali Muhammad. Baba Fatima Baba Fatima nalia, amlilia nabia, amlilia nabia.
Siku hii ya leo ambapo kitarehe ya Kiislamu ni tarehe 28 ya Safar ya mfungo 5, tunakumbuka kifo cha bwana mkubwa huyu. Lakini bwana mkubwa huyu kwa nini akumbukwe? Akumbukwe kwa sababu ya mambo mengi makubwa na muhimu ambayo ni mafunzo yanayohitajika leo kwa wanadamu.
Lilipotimu kutoka muadhamu Qurashiyu Hashimu Mustafa Muhashamu, Mustafa Muhashamu.
Funzo la kwanza muhimu la kujifunza kwa bwana huyu ni funzo la huruma. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hatukukutuma wewe isipokuwa ni rehma kwa viumbe.
Niliita Fatimu pokeaze salamu, niliita Fatimu pokeaze salamu, tayari nafahamu kipoche kimetimu, tayari nafahamu kipoche kimetimu.
Kwa hivyo kama mtume, moja ya mafunzo yake makubwa na muhimu ni kufunza huruma, kuwahurumia watoto wadogo, kuwahurumia wanyonge, kuwahurumia watu wenye aina zozote za mapungufu na matatizo, kupinga aina yoyote ambayo ni dhidi ya huruma, kupinga aina yoyote ya ukatili inayotokea, iwe ni ukatili wa kuwateka watu, iwe ni ukatili wa kuwaua watu, iwe ni ukatili wa kijinsia, iwe ni ukatili kwa watoto. Kwa hivyo tunamkumbuka leo Mtume sallallahu alayhi wa ale kwa sababu ya funzo lake kubwa, funzo la huruma. Na kwa munasaba huu sisi viongozi wa kidini na sisi Waislamu na sisi Mashia tunapinga aina yoyote ya ukatili, aina yoyote ya udhalilishaji wa kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Lakini somo la pili muhimu ambalo Mtume sallallahu alayhi wa ali ametufunza mpaka hatosahauliwa ni funzo la almawadda. Almu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd. Marekebisho ya Mungu, mapenzi ya Mungu na maelekezo ya Mungu ni watu kupendana, ni watu kuelewana. Mtume sallallahu alayhi wa ale katika funzo lake kubwa alilolifunza akiwa yuko Maka, akiwa yuko Madina, ni jambo la watu kupendana, ni jambo la watu kuelewana. Na mimi ninaamini leo dunia na Afrika na Tanzania, funzo hili la watu kupendana, la almawadda, funzo la watu kupendana, funzo la watu kuelewana, funzo la watu kushikamana ni funzo muhimu. Kwa hivyo leo tunamkumbuka Mtume kwa funzo lake hilo kubwa na funzo lake hilo zito. Lakini funzo la tatu ambalo ni kubwa Mtume sallallahu alayhi wa ali amelifunza ni funzo la alwahda, ni funzo la umoja. Ukimsoma Mtume historia yake wakati yuko Makka, alitengeneza maelewano na undugu na umoja kati ya maswahaba wake, na alipokuja Madina akatengeneza mahusiano na umoja kati ya maswahaba wake, akatengeneza umoja na mahusiano makubwa kati ya kabila la Aus na kabila la Khazraji, wakaitwa Ansar. Lakini akatengeneza umoja kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliokuwa wanaishi Madina. Akatengeneza umoja kati ya Mayahudi na Waislamu, akatengeneza umoja kati ya Manaswara, kati ya Wakristo pamoja na Waislamu. Kwa hivyo leo tukikumbuka kifo cha Mtume tunakumbuka somo lake hili la umoja. Lakini somo la nne muhimu ni somo la kuvumiliana. Somo la kuvumiliana. Mtume sallallahu alayhi wa ali katika jambo kubwa alilofunza ni jambo la kuvumiliana dini zote, ni jambo la kuvumiliana makabila yote, ni jambo la kuvumiliana watu wenye rangi tofauti, kwa sababu wote ni wanadamu. Mwisho wa yote, wote ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo ambalo Mtume alifikia mahala akasema, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu, kuonyesha ya kwamba lazima watu wavumiliane katika jamii. Lakini somo la mwisho na la tano ambalo lazima akumbukwe Mtume ni somo la amani, ni somo la utulivu, al-aman. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam.
Kwa hivyo katika somo kubwa ni somo la amani. Alijaribu Mtume kupambana kuhakikisha Makka inakuwa na amani, Madina inakuwa na amani, na maelekezo yake yote ni maelekezo ya amani. Na mimi naamini kwamba na sisi hapa Tanzania, hususan kwenye kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, tunahitajia amani, tunahitajia utulivu, tunahitajia mshikamano, tunahitajia maelewano, kubakia kama Waislamu, kubakia kama Mashia, kubakia kama Watanzania wenye dini tofauti na mitazamo tofauti. Kwa munasaba huu namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee nchi yetu hii kuifanya nchi ya amani, nchi ya utulivu, nchi ya mshikamano. Iendelee Tanzania yetu kubakia ni Tanzania ya kisiwa cha amani. Lakini vile vile pasi na kumsahau aliyeshika bendera ya hii amani, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, na kwa munasaba wa kifo cha Mtume, basi kwa baraka hiyo Mwenyezi Mungu amwangalie daktari huyu kwa upendo na kwa amani, na amshike mkono yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia na wanaomkusudia kwa shari yeye na serikali yake, basi wafeli na wala wasifanikiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana kwa kifo cha Mtume. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi viongozi wa dini, Waislamu pamoja na Wakristo na wa dini tofauti, ukituangalia kazi yetu ni tofauti na kazi ya polisi.
Baba Fatuma analia kwa yale masaibu ambayo yalitokea toka maradhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaumwa,
Sisi kazi yetu kwenye misikiti yetu siku za Ijumaa, lakini vile vile kwa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu kwenye masinagogi na kwenye madhabahu siku za Jumapili na siku za Jumamosi, utapata kwamba malezi yetu ni kupambana na uhalifu, ni kupambana na ukatili, ni kupambana na kitu chochote ambacho kiko kinyume cha sheria.
wanaagiza aletewe karatasi na kalamu andike usia, lakini wakatokea watu wanasema tusimpe. Mtume amezidiwa na maradhi, Mtume anagobokwa, hajitambui. Kwa yule ambaye anataka kufanya uchunguzi, akisoma matukio kama haya lazima ashtuke.
Tunapambana kuwalea watu wasifanye mambo hayo. Kwa kweli, ukiangalia lecture zetu, hutuba zetu, mahubiri yetu ni mahubiri hayo, ni mahubiri ya kumlea Mtanzania ambaye hawezi kufanya ukatili, hawezi kufanya mambo machafu na mazito ambayo hayafanyiki.
Mtume kiongozi wa dunia na akhera, imam, anaagiza jamani, nipeni karatasi na kalamu niandike usia.
Kwa hivyo sisi kama viongozi wa dini, nadhania nafasi yetu tunaitumia vizuri kwa kweli.
Wewe mtu wa kawaida unasema msimpe. Mtume kazidiwa na maradhi,
Kila kwenye vikao vyetu tunawataka Watanzania wasifikie huku.
kwa hiyo amri yake Mtume haikutimia au haikutekelezwa.
Taharuku iliyokuwepo leo huenda labda ni kwa sababu ya jambo lipo kwenye, ni jambo uhalisia.
Lakini alipowaambia tokeni, mpeni mzozo, wakatoka.
Tunaona mikoa tofauti. Hicho kipindi cha nyuma alikuwa mtoto shule hakuna haja ya kumpeleka, lakini leo mpaka mzazi ampeleke mtoto shule, bali baadhi ya mikoa imetaka watoto wenu wapelekeni mashuleni.
Kwa nini wakusema vile vile kwamba Mtume kazidiwa na maradhi msitoke? Lakini walijua lile ambalo walikuwa wanayazungumza.
Kwa hivyo niseme ni taharuk kweli, si mahala pake.
Anaagiza kalamu, karatasi, naandika usia, usia ambao
Ilitakikana sisi malezi ya mwanzo kutoka mwanzo ni kuhakikisha jamii yetu haina kitu cha ukatili wa namna hiyo. Kwa hivyo niseme kwamba sisi viongozi wa dini kwa upande wetu hilo ndio tunalopambana nalo.
kifuatwa utakuwa ni salama kwako duniani na akhera. Lakini hawakutosheka hapo, Mtume anafariki, wanaenda zao Saqifa kuchaguana.
Hatutaki mpaka litokee watu wa taharuk, la, tunapambana nalo siku za Ijumaa, siku za Jumapili.